Wengine nataka kuzungumzia bwana County Commissioner, ni mambo ambayo haijatendeka, lakini mpaka tupeane precaution. Unajua kama kiongozi saa zingine unazungumza what is coming. Tunasikia kuna shida katika Kenya na Somalia ya mpaka. Tunaomba Mungu hiyo maneno isuluhishwe kwa uzuri, kwa sababu hii ni manchi jirani, watu ni ndugu, izungumzwe na imalizwe hivyo mzuri. Kama haitakuwa, kama God forbid, if it will proceed to conflict, we want that conflict to affect our people in Garissa County, Mandera County, Wajir County, just like it will affect the man in Nyeri, the man in Rift Valley, the man in Nyanza. Hiyo ndio tunataka. Hatutaki watu wetu wapatiwe shida na upuzi upuzi kwa sababu sisi ni Wasomali. Sisi ni Wasomali, lakini hapa sisi ni Wanakenya hapa. Na hiyo sio kwamba mtu ukisikia watu wanaandika kwa Facebook na nini na hii irresponsible social media, oh wahame, sio watu ya hapa nini. Nani amesema? Sisi tuko hapa. Hiyo maneno kama itasuluhishwa tunafurahia wote, itakuwa mzuri. Kama haitasuluhishwa ni mambo ya Kenya na Somalia, sio mambo yetu sisi. Kama itadhuru mtu ya Nyeri, hata sisi itudhuru tu kiasi hiyo, si ndivyo? Lakini hatutaki sisi tupate shida zaidi ya Wakenya wengine kwa sababu sisi ni Wasomali. That will be very unfair, that will be injustice, and that will even negate the essence of what we are celebrating today. Ya mwisho, nilikuwa nasoma gazeti juzi, huyu mama wa anaitwa Controller of Budget akisema counties are gobbling money. Anauliza hiyo pesa ingefanya maendeleo, counties wakatwe, sijui warudishwe 25. Hiyo pesa 50 years Kenya ilikuwa uhuru. Hiyo pesa anasema counties ndio wanamaliza, ilikuwa inaenda wapi? Hatukuwa na barabara imejenga hapa, hatukuwa na maji imefanya, hatukuwa na borehole imetengeneza. Hiyo pesa ilikuwa inakuliwa Nairobi. Counties, these are God sent things. Saa hii kama wakati Kenya imepata uhuru tungeanza na counties na hii mambo inaitwa CDF ya constituency. Saa hii mimi nina hakika tungekuwa kama Malaysia, tungekuwa tumeendelea kabisa. Kwa hivyo yeye anataka kuturudisha hizo siku. You know, this is the problem with those elites who sit in Nairobi in an air conditioned offices. Hawajui shida ya mwananchi ambayo wako hapa, hawajui, wanaongea tu with a lot of luxury. So tunataka counties, kama tunabadilisha katiba, kwanza mimi niko kwa ile timu wanataka hii katiba ibadilishwe mahali zingine, lakini usiguze mambo ya county. Iko mambo mingi ya kasoro hiyo hii katiba iko naye, wacha tuzungumze, tutengeneze hiyo, lakini mambo ya counties msiguze, imesaidia. Hatukuona hiyo maendeleo wakati counties hazikuwa. Kama tungekuwa na maendeleo nyingi sasa hivi tungesema counties imeharibu. Hapo ndio nitamalizia. Thank you so much.